Majina naitwa Humphrey Muba, na mimi ni musician artist kutoka Tanzania. Muziki ambao nafanya jazz, lakini muziki wangu mimi nimeweza kufuse na muziki wa Kiafrika, especially wa Kitanzania. Naongelea Zanzibar, Tanzania. Kwa hiyo nilichokifanya mimi kwenye muziki wangu nimefuse muziki wetu huku ndani pamoja na jazz na nikapata kitu kinaitwa Afrotan music. Kwa hiyo muziki naofanya ni kwa mara ya kwanza, na pia ni kwa mara ya kwanza Busara, lakini pia ni kwa mara ya kwanza kwa masikio ya watu kusikia. Yes.
Mara kwanza ulikuwa unafanya muziki gani?
Nilikuwa nafanya jazz, lakini kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Afrika lakini wa Tanzania, kwa hiyo nikaona jazz yangu basi iweze kuambatana na culture yangu na namna ambavyo naishi mimi. Kwa hiyo jazz inafanyika ulimwengu mzima ikiwemo Marekani kama pioneers, lakini Wamarekani wenyewe wakija kusikiliza hii jazz ninayofanya mimi wanagundua kwamba ina elements ambazo za traditional ya kwetu sisi kama Tanzania. Kwa hiyo ni kitu cha tofauti. Yes.
Kwenye swala la soko kimataifa, najua mara nyingi unaweza kuwa unapanda stages. Target yenyewe sasa kwenye swala la kubrand muziki wako na kufanya pia Tanzania kuvutia muziki ambao umezoeleka kwa baadhi ya mataifa.
Yes. Ndio. Ni kweli kwamba watu wa nje ndio wamezoea kusikiza hii muziki, lakini target ni kuweza kuutambulisha muziki kwa jamii, maana muziki wetu sio Bongo Flava tu. Kwa kama vijana sisi tuna jukumu la kuhakikisha kwamba muziki wetu tunaufanya ujulikane ulimwenguni, na hiyo ndio target yangu haswa.
Umeibukia Busara, watu watarajie hizi kazi zisikike pia kama unavyosikika muziki mwingine, kwa maana kwa kufanya Watanzania wakashawishika na unachokifanya.
Ndio, huu mwezi huu na nimetoka Busara hapa naelekea Kenya kwenye show kubwa kabisa kama hii ya BC Bob Collymore Jazz International ambayo inafanyika Kenya nzima. Kwa hiyo nikienda Kenya naenda tena kutambulisha muziki wa Tanzania kwa hii element ya jazz. Na ukizingatia kwamba jukwaa naenda kupanda ni jukwaa la jazz kabisa international. Yes.
Nje hapo kuna ushawishi wowote ambao unakufanya ubaki tu kwenye jazz na kutokuwa katika aina nyingine ya muziki ambao unaonekana ndio umetawala soko la muziki wa nyumbani?
Muziki wangu nauita Afrotan music. Nashindwa kuita Afrotan jazz kwa sababu sitamani kukaa kwenye kipengele kimoja. Kwa hiyo nauita Afrotan music ili pia kuchangia mimi mwenyewe kuweza kutoka, wakati mwingine naweza nikatoka nje ya jazz kidogo, lakini ikawa na element ya jazz, lakini ikawa kuna element ya muziki mwingine tena, labda mdundiko au nini. Kwa hiyo mimi nauita Afrotan music. Hiyo ikimaanisha kwamba wakati mwingine mnaweza mkaja mkasikia muziki unakaribia kufanana kama muziki uliozoea, lakini pia una tofauti kidogo.
Hii ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki tamasha la Sauti za Busara. Umejifunza nini na nini umetoka nacho baada ya kuperform siku ya
Hii ni mara yangu ya kwanza ndio, na nimejifunza kuweza kuappreciate muziki. Watu wanatoka mbali sana, wanatoka mbali kabisa ulimwenguni kuja kusikiliza muziki wetu sisi. Kwa hiyo sisi kama Waafrika, kama Watanzania, lazima tuweze kuweza kuwa na confidence, yani kuweza kuwa na confidence ya kuweza kutambulisha cha kwetu bila kuona aibu. Kwa sababu kinachotokea ni kwamba tunakosa confidence ya kutambulisha cha kwetu, kwa hiyo inabidi tuimbe vya watu. Busara imenifundisha kwamba kwa cha kwangu nilichokuwa nacho naweza nikawa na confidence ya kukitambulisha na watu wakakipokea. Kama mnavyoona wazungu wamepokea muziki wa Tanzania wenyewe wamepokea, wamecheza, lakini muziki ambao kiuhalisia ulikuwa hujawahi kusikika. Ndio.